Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini Wikendi. Karibu kwenye awamu ya pili. Huku siku 16 za wanaharakati wa kupinga dhulma za kijinsia zikikaribia kukamilika, wahudumu wa bodaboda kote nchini wanaangaziwa, huku kukiwa na mwito mkali wa kuwatunza wateja wao ambao wengi wao ni wanawake. Vilevile, afisi ya mshauri wa rais kuhusu haki za wanawake imeshirikiana na wadau wakuu katika sekta ya uchukuzi na benki, ikiwa ni pamoja na Halmashauri ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama nchini NTSA, kuwahamasisha wahudumu wa bodaboda kote nchini katika kampeni iliyopewa jina Abiria ni Mayai. Kampeni hiyo imeanza mjini Kakamega huku zaidi ya wahudumu 1,000 wa bodaboda wakianzisha mpango huo. Kupitia afisi ya Harriet Chigai ambaye ni mshauri wa rais kuhusu haki za wanawake, wahudumu hao walikabidhiwa kofia za kuendesha pikipiki iliyotengenezwa nchini pamoja na majaketi maalum ya usalama. Takwimu zinaonyesha asilimia 60 ya watumiaji wa bodaboda ni wanawake, hivyo basi ipo haja ya kutilia mkazo usalama wa mteja.
Asilimia 60 ya wale wanaobebwa na bodaboda Kenya ni wanawake. So kwa sababu hii ni ofisi yako hii bodaboda, wanalipa sana. Kwa sababu hao wanalipa sana. Sasa tuangalie hii ndio ofisi yenu, si ndio?
Hawa wanawake ambao wanauawa huku, warembo wanauawa hapa, ni dada ya mtu, ni anti ya mtu, ni mama ya mtu. Kwa hivyo tusikubali, ni bibi ya mtu. Kama vile ungependa hiyo kitu ifanyikie mtu wenyu, sawa, usitake ifanyikie mtu mwingine.
Mama wapewe kipaumbele kwa maana ndio muhimu. Eh? Kwa mambo zote ndio muhimu. Hata ukianguka hapa, wamama ndio wanakuanga watu wa kwanza kukufika na okota hata helmet. Ah, jamani, mtu wa watu.
Tuna social protection grants kwa wanabodaboda ambao wamejiunga kwa vikundi zinaitwa self help groups. Wanapota wanakuwa empowered na shilingi 50,000 ili kujikimu kimaisha.